Serikali imetakiwa kubuni hazina itakayowasaidia wajane haswa katika maeneo ya mashinani. Katika eneo la Trans Nzoia, wajane wamelalamikia kuhangaika na kuishi kwa hali ya uchochole kama Collins Shitiabai anavyotuarifu.
Katika eneo la Kiminini, wajane wamekongomana hapa ili kupata msaada. Wanasema wanakabiliwa na changamoto si haba tangu wapendwa wao kuaga dunia.
Oh, sisi kama wajane, wakati kama wa saa hii tuko na moto kali ya njaa yenye inatuumiza. Hawana mtu ambaye anaweza kuwapa support, au wanalala bure, magonjwa kwa watoto.
Na ujane huu ni kazi ngumu ambaye tunaipitia, maana waume wetu walienda kama tungali, wengine tungali tunawahitaji, na wakatuachia watoto, njaa imekuwa nyingi.
Na mpango kuweza kujenga nyumba za wazee ambao hawajiwezi, na pia na mpango wa kuhakikisha kwamba nyumba ambazo wazee hawana vitanda niweze kuwapatia vitanda katika mwaka mwingine wa kifedha, ili kwa kuona kwamba maisha ya watu wangu katika ward hii imebadilika.
Wakiitaka serikali kuanzisha hazina ya kuwasaidia kumudu mahitaji muhimu na pia kufanya biashara, wengi wakisema wanakabiliwa na msongo wa mawazo na kuhitaji mawaidha na saha.
Anatambua shida za mama wajane, baridi na wale walemavu. So akasema nitaanza kuwapea blanketi hata nanyi muhisi joto.
Napata familia nyingi watoto waendi shuleni, wako nyumbani. Nashukuru kwamba bursary zimeweza kuwasaidia. Unapata kuna changamoto za magonjwa, wengi ni wagonjwa, kupata hali ni ngumu.
Aidha, viongozi kutoka eneo hili wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kiminini Joshua Mwai wanahoji kuwa pana haja kwa wajane hawa kuanzisha vikundi mbalimbali ili kuhitimu kupata fedha na tenda kutoka kwa serikali, kwani ni rahisi kusaidika wakiwa kwenye makundi kuliko msaada kwa watu binafsi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.